Tunakuwa na mchambuzi wetu hapa ambaye tayari tunaye Marco Kilo ambaye ni mtangazaji kutoka Mlimani TV. Tunafahamu Mlimani ndiko ambako kuna jiko la waandishi na watangazaji nguli kutoka niseme Afrika Mashariki na Kati,
Eh.
Janga la saa.
Eh.
kusini mwa jangwa la Sahara.
Eh.
Haya, karibu sana katika Jambo Weekend.
Asante sana.
Sina shaka umepata fursa ya kupitia ama kusoma magazeti kwa takriban kuanzia Jumatatu tuseme mpaka leo Jumapili, na umeona yale ambayo yameandikwa.
Naam.
Pengine katika mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti mengi kwa juma hili zima, unaweza kidogo kutupitisha katika yale ambayo unaona kweli hapa waandishi wametenda haki katika haya ambayo wameandika, jamii ilipaswa kuyafahamu haya.
Kubwa lililoandikwa katika wiki hii kulikuwa kuna ziara ya Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye alitembelea Tanzania kwa ziara ya siku moja, ambayo ziara iligusa sehemu kama nne za msingi zaidi kwenye masuala ya biashara na uchumi, masuala ya ulinzi na usalama. Kama wanavyojua sasa hivi nchini Sudani kuna vita kubwa inaendelea. Kwa hiyo kulikuwa na mjadala ambao umefanyika kati ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Paul Kagame. Na pia vile vile Dodoma pale waziri mkuu alitoa maagizo. Kuna mwanajeshi ambaye alimnyang'anya mtu simu alimnyang'anya TV kwa sababu inasemekana ameonekana na simu ya mke wake. Kwa hiyo hii inaonyesha kuna baadhi ya watu wa vikosi vya ulinzi na usalama wanatumia nafasi zao vibaya katika jamii.
Nafasi yao vibaya.
Kwa hiyo waziri mkuu umeiona hapo Nipashe.
Naiona hapa kwenye gazeti la Nipashe, Nipashe hiyo wanasema akamatwe, waziri mkuu agiza mwanajeshi aliyedhalilisha ashikiliwe, kwa undani katika ukurasa wa pili, lakini ilikuwa ni Alhamis ya tarehe 27.
Naam.
Hayo mawili mengine, tulikuwa tuna shughuli ya muungano.
Vile vile pia kuna ya muungano. Muungano nayo pia vile vile ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aliwaasa vijana na Watanzania kwa ujumla kuchangamkia fursa za muungano. Akajitolea mfano yeye mwenyewe. Aliwahi kuwa kiongozi bara kama mbunge na akaenda kugombea tena visiwani kama mbunge na akaja kuwa rais. Kwa hiyo kuna fursa ambazo tukazitumia Zanzibar na Tanzania bara. Na vile vile pia kuna Wazanzibari ambao nao wamekuja sasa hivi na wamewekeza kwenye uchimbaji wa madini pia huku bara. Kwa hiyo ni fursa za uchumi ambazo pia zipo kati ya Tanzania bara na visiwani ambazo wote tunatakiwa tuzichangamkie ili kuweza kupata maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla.